Mbele ya kamera ninaye Kigelegele, lakini yuko na mwenzake huyu Magunia.
Kaka niwe radhi kaka. Mtutu mtutwe.
Mtutu mtutu, sio magunia.
No.
Magunia hapa.
Unanikosea sana kaka.
Bwana Kigelegele inakuwaje?
Mimi niseme kwanza nina raha, nina furaha na nazidi kunenepeana nenepeana, afu Yanga naye Engineer Hersi ndo yani engineer bana anazidi basi anazidi kuongeza miraha miburudani basi ni hapa ni maana alivyomleta Haji Manara nikanenepa na kutakata juu. Sasa ameniletea tena vijana Privadinho Ali Kamwe, yani hapa basi najiona kabisa ni tipo tipo tetema mtarajiwa. Yani yani nazidi kuna, yani pale ule mlango itabidi baba mwenye nyumba, ninakuomba baba mwenye nyumba nakuomba ule mlango uongeze basi upana kidogo ili kusudi, maana sio kwa raha hizi anazotufanyia Engineer Hersi Said jamani.
Frame lazima iongezwe
Yanga Afrika sie Ali Kamwe wewe. Kijana hatumii nguvu nyingi.
Kamwe.
Ila yeye silaha yake ulimi wake. Ulimi wake hatari, kamwili kembamba. Alafu siku mbili tukaja Yanga tayari kanauli na kutakata. Potelea mbali, achana na mambo ya unene, ila kasha nawili anang'aa na takata. Alafu wale kila nikiwaangalia ni kama mapacha ujue.
Wanafanana.
Privadinho Ali Kamwe. Alafu akikaa hivi vile vimilimili vyao yani, yani wale ukiwavalisha tu yani uniform unawapa na mabegi kama wanaenda shule. Yani vimili vidogo, akili hatari, akili nyingi.
Kigelegele, Watani zako wanakuambia kwamba mpira sio wasemaji.
Yes.
Ali Kamwe na Priva hawachezi mpira. Mpira ni wachezaji.
Oh no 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 no, too much. Tatalira tatalira too much. Oh no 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 no.
Too much.
Wanasema maneno hatuyataki sisi. Sisi tuwaambiaje? Hayo ni maneno ya mkosaji. Maneno ya mkosaji. Sisi Yanga toyapuza. Alikuja Haji Manara, mkasema nacheza namba ngapi? Tumewapiga nje ndani. Kombe la ngao ya jamii tukawapiga kwenye ligi, tukawapiga FA. Alafu bado mnasema wanacheza namba ngapi? Wanacheza namba ngapi mtaelewa. Na ndo maana Ali Kamwe ukiangalia na Ahmed Ally lugha wanazozitumia niseme nawapongeza sana na wasifu sana, ninawapa asilimia kama zote. Yani wao silaha ni ulimi, afu ulimi wao sasa wanautumia, yani anatoa neno ambalo linaendana na wakati. Usitoe neno, yani kuna zile, yani ile unamtania, kuna ule utani unatupia dongo man. You just tupia the dongo ambalo linakuwa sio la uzalishaji, ila analinganisha na ukweli. Akiambiwa bwana wewe kwa mfano Ali Kamwe leo na mnukuu, mheshimiwa Mdomo koma.
Kumradhi kwanza. Kumradhi.
Mheshimiwa afisa habari Ali Kamwe amesema kwamba kwa unono udhamini huu Yanga presence iliyopata wa thamani ya shilingi milioni 120 per year, yani kwa mwaka, Ina maana timu zote mbili zinaenda kuwa vizuri.
Mamilioni.
Kwa hiyo kama kuna timu ambazo zinajizungumzia, zinasema tutapata pa kupumulia, pa kujipatia uafadhali, zijipange. Ina maana tayari yani hapo tayari umeshataniwa. Sio mpaka tu akwambie sijui pua kama pilipili hoho, masikio kama senti mila za bajaji. Pepe, pepe, ila yeye ana kautani man, unapaka udongo ila kilo safi. Yani unataniwa mpaka mwenyewe unashukuru yani.
Okay. Ujio wa Ali Kamwe ndani ya Yanga. Maneno mengi yamezungumzwa jana, amezungumza kwenye interview, mashabiki wa Yanga wakafurahi, wamemsikiliza kijana wakasema
Sana. Sema mmefurahi, kwani mimi
hapa tumepata msemaji ambaye yuko vizuri kichwani. Sasa unataka utuambie kwamba na uwaaminishe wana Yanga kwamba katika wasemaji ambao waliwahi kupita katika Yanga hakuna ambaye anaweza kufikia uwezo wa Ali Kamwe?
Sina maana hiyo, ila inategemea kila mmoja kwa wakati wake. Na ndio maana hata hao kina Al Ahly, sijui Al Hilali tunaokwenda kucheza nao klabu bingwa, Walikuwa bora kwa enzi hizo. Unakuwa bora katika kipindi gani? Lakini kwa kipindi kama hiki sidhani kama kuna afisa habari wa vilabu hivi ambaye anaweza kukompea na Mheshimiwa Ally Kamwe, Mheshimiwa afisa habari Ally Kamwe. Unaona? Nani sasa? Unapokuja Yanga tu, ile kitendo tu cha kuwa Yanga tayari, yani Yanga, mimi ni Yanga, unakuwa ni bora. Kwa hiyo yeye ni bora, na ukiangalia utimamu wake wa akili, utimamu wake wa matamshi, yani yule jamaa amepangiliwa katika kupanga sentence, kupanga matamshi, maneno yanatokaje, sio tu purukutu unaanzia katikati unarudi kushoto unaenda kulia unamaliza mwanzo.
Professional.
Ah bwana.
Ni nani huyu ambaye anafanya hivyo sasa?
Katika viumbe vyote
Kuna mmoja ndio umemsikia anafanya hivyo, ni nani?
binadamu kambika kuliko vyote, umeshajua nani?
Wewe unataka uchonganishe wewe.
Kwa hiyo mimi nimesema tu. Kwa hiyo yani huyu afisa habari wetu yani anajua mpangilio wa sentensi, anaanzia mwanzo, katikati, mwisho. Sio mwingine unakuta mwingine kaanzia katikati anakuja mwisho anarudi mwanzo. Sasa unakuwa humuelewi.
Kwa hiyo unakwambia kuna yupo ambaye anaruka anafanya hivyo.
Utajaza nafasi zilizoachwa wazi, ila mimi yote kwa yote ni sana management yangu ya Young Africans. Nikiendelea kumnukuu mheshimiwa afisa habari Ally Kamwe wa Young Africans, afu nasahau tena. Alisema kwamba ni siku ambayo mashabiki na wanachama wa Young Africans walipofanya transformation, walifanya proper, nivumilie, kilikuja na boti proper
Aya, aya.
proper nini?
Unaona?
Deformation.
Maana yale yale anakuja pale kwamba mpira una matokeo mangapi?
Zamani enzi hizo, sasa hivi yani sio kwa wachezaji tulionao. Tunasemaje sisi?
Hujamalizia proper
Proper transformation of course. Yeah, tulishasoma sasa muda kuishangilia Yanga tu. Kwa hiyo Yanga wafanya proper mbona natamka afu na proper deformation.
Kaka.
Oh yeah, deformation. Yeah.
Watajaza bwana.
Utajaza.
Proper.
Ah bwana, nao unaona kazia sana. Kwa hiyo bwana, kwa hiyo niwaambieni ndugu wananchi, ndugu wana Yanga wenzangu, yes, I say I'm telling you from my heart. Yes, we are so good and we are going to we just pray to our Lord in order to help our Africans in order to kurareki at the group stage. Yeah, because we have we have quality players. Yeah, you just like Mr. Mayele, Mr. Aziz Ki, you know, Mr. Faisal Toto Abdalla, you know.
Ndio sasa hivi ni kwenda.
Yeah, it means when you support Young Africa, English is coming on. Yani inakuja yenyewe. Yes, hakuna haja ya kumaliza ada kwenda kupiga eti kozi ya Kiingereza na kati Yanga ipo. Alafu kitu kingine cha kuambia wana Yanga wenzangu, yani dunia nzima ni Yanga, isipokuwa wengine wanakuwa wapo huko waliko, wapo kimwili, ila kiroho tuko pamoja nao. Na ndio maana kila hata aliyezaliwa yule Donald Trump alipozaliwa siku ya kwanza aliita Yanga,
Ndio.
ila alipokuwa basi mwili ukamlazimisha kwenda kwenye timu hiyo anayoitaka, lakini kiroho tuko nao wote. Kwa mimi niwaambie Africans tatu ambapo tunakwenda kucheza na shooting nani ile Ruvu Shosti.
Umasau.
Wanahamu wanahamu lakini wanagunu ya habibi wanalilia bakola watakutana na virungu. Wanahamu wanahamu.
Rudi kwa ndugu yangu. Ndugu yangu, wanasema kwamba wananchi mmemkataa kabisa Manara. Sasa hivi kama hamumsemi
Ah.
Lini wapi?
Nani mwananchi kasema?
Wapi maji yatapita?
Mwananchi nani kasema?
baada ya Ally Kamwe kutua mmesema Manara basi.
Lini?
Hajasema mwananchi yeyote.
Kwanza
Yaani ukisikia mwananchi hakuna mwananchi, haijalishi yani hata huyo mwananchi, kwa sababu mashabiki wa Simba na wenyewe ni wananchi, na wenyewe hawajasema, labda kama ni watu kutoka polini huko minyama, sio watu kwanza, minyama kutoka huko polini kama yenyewe ndio imesema hapo sawa, lakini wananchi hamna mwananchi aliyesema kitu kama hicho.
kiroho. Yani in short iko hivi.
Ndio.
Haji Manara yule yeye na Ally Kamwe, nikwambie unapomzungumzia Manara na Ally Kamwe ni vitu viwili different.
Different. Huyu mwingine ni afisa habari, afisa mhamasishaji.
Yule mwingine
Are we together?
Yupi ana cheo kikubwa hapo?
Afisa habari, kila mtu ni mkubwa kwenye sekta yake.
Sekta yake.
Nasemaje? Kila mtu ni mkubwa.
Wewe unataka kusema
Mimi ni mkubwa kwenye sekta.
Yule si msemaji?
Nasemaje? Kila mtu ni mkubwa kwenye sekta yake.
Kwenye sekta
Kwa hiyo mtafute ambaye yupo kwenye sekta kama alionayo Haji Manara uje unipambanishe naye.
Taaluma Taaluma ya ipo kwa Ally Kamwe.
Unipe. Nasemaje? Ally Kamwe yupo kwenye kitengo chake kile, afisa habari.
Wanasema eti
Huyu mwingine ni mhamasishaji.
Wanasemaje?
Wanasema eti kwamba sasa hivi Manara Ally Kamwe kwa bosi wa Manara. Kwa hiyo sasa hivi Ally Kamwe ni mkubwa.
Kwani hata Bumbuli alikuwa bosi wa Manara, kwani shida iko wapi? Kwa hiyo ina maana Haji Manara Ally Kamwe kashika nafasi ya Bumbuli. What is problem? There is no problem. Ha? Yule ungeniambia labda Kamwe amekuja Yanga kama afisa mhamasishaji, alafu ndo umpambanishe na Manara, hapo ningekujibu, lakini hapo hilo swali lako nataka kutugombanisha sisi na Manara, tuko together, na ndio maana mimi nasemaje, nashukuru sana uongozi wangu unavyozidi kuweka watu ambao ni watu sahihi katika vitengo sahihi ambavyo anahakikisha kama ni Privadinho akikaa kwenye digitali, the digital is going to the head. Na kwa hiyo na mimi na support, hata kama angeletwa Babra, sijui Pabra, sijui Babra yule wa Simba angeletwa Yanga, mimi ningeunga mkono, kwa sababu pale wanaweka watu kwa ajili ya kuitumikia. Kwani unapompa mtu kazi akifanya vizuri, si utaendelea naye?
Sio mbaya.
Akifanya hovyo, si unamtoa?
Sio mbaya. Sio mbaya.
Shida nini? What's problem?
Na
Tutoke hapo ndugu yangu, tuje hapa huu. Juzi tuliona mtani wako mzungu kakwambia kwamba bwana, mimi matakwa yangu ambayo nilikuwa nataka hayajatimizwa. Kwa hiyo Sasa hivi
Mbwage mzungu.
Mbwage mzungu, mbwage mzungu, mbwage mzungu, bwaga mzwage mzungu, mwage mzungu, mwage mzungu, ameisha mwagwa jamani, mwage mzungu.
Kwa hiyo
Wewe mzungu, mzungu, mimi niliwaulizeni hivi, kila rangi nyeupe kweli ni